Bwana Braza Baraka, tumepata nafasi ya kukutana nawe kwa mara nyingine tena, na kitambo kirefu hatujapata kuzungumza, lakini kubwa ambalo limenifanya nikutafute kwa udi na uvumba ni baada ya kushuhudia Fadhili Majiha, bondia wa ngumi za kulipwa Tanzania na ndiye bondia pekee mwenye nyota za juu zaidi kwenye taifa hili toka uhuru wake upatikane. Ametwaa tuzo ya mwanamichezo bora kupitia Baraza la Michezo la Taifa ambalo iko chini ya Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo. Na ndani ya tuzo hizo alikuwa anashindana na watu nondo kweli. Yupo Changarawe pale ambaye yeye anapigana kwenye upande wa ngumi za ridhaa, lakini pia alikuwepo mwanariadha ama mkimbiza upepo Alphonce Simbu ambaye pia naye anafanya vizuri kwenye upande wake. Majiha amekwenda kuchukua tuzo ambayo kuna muda leo kuniambia kwamba kuna namna ambavyo watu hawaangalii unamna ubora wa Fadhili Majiha na anakosa tuzo, safari amepata. Kabla na baada ya kupata, nini ambacho ulikuwa unakitegemea? Kwanza ulitegemea angepata, lakini baada ya kupata uliongea naye kuhusu nini? Karibu sana Baraka kutoka HB SADC Boxing Promotion.
Asante, asante, nashukuru. Niende moja kwa moja kwenye swali lako. Mimi miaka yote huwa nategemea kwa vikwazo lazima, oh sorry, sio vikwazo, kwa uwezo wake. Siku zote ninavyoenda kwenye tuzo najua Majiha atachukua. Sasa nachokutana nacho ni kinyume chake. So for the first time nimeenda nikakutana na kile nilichokuwa nakitarajia. Kwa hiyo tulijua tu Majiha atachukua always, kwa sababu kwenye bondia inafahamika kwamba yeye ndio kama ulivyoelezea, ndo mwenye nyota nyingi toka uhuru wa Tanzania unapatikana. Na by the way, unajua bondia inakuja kama kwenye magolikipa wanaangalia clean sheet na nini. Kwa basi yani huwaga hainaga jasho kutafuta kwamba bondia bora ni nani. Kwa hiyo miaka ya nyuma pamekuwa sasa shida kubwa inapokuja ni kwamba tunakubaliana na matokeo siku nyingine kwa sababu hatujui waandaaji wameweka vigezo gani. Lakini kwa vigezo ambavyo tunajua vya boxing, tunajua BoxRec. Kwa hiyo kwa vyovyote vile tulitegemea atachukua. But cha kuongezea hapo ni kwamba tumewashukuru waandaaji, hatimaye finally tuzo imeenda sehemu ambayo ilistahili. Yes, baada ya kusubiri kwa muda mrefu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru waandaaji, tunashukuru Baraza la Michezo, tunashukuru TPBRC kwa sababu nadhani wakati wana nominate lazima waende pale. Tunashukuru wadau wote wa ngumi kwa kujua, na kwa mara ya kwanza nadhani sio kwa sababu tumepata sisi HB na Majiha, kwa mara ya kwanza ni tuzo ambazo hazikupigiwa kelele. No comment. Yes. Yeah. Nadhani yeye ni waandishi mnafahamu. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza ni tuzo ambayo kila mmoja kapata anachostahili. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu na wadau wote, na tutaendeleza pale ambapo tulipoishia kwenda mbele.
Baada ya tuzo kwa Fadhili Majiha, ni tuzo ambayo katika watu waliokuwa wanashindana nao ni majina yenye uzoefu na hizo tuzo. Mfano Changarawe tayari alikuwa ameshinda msimu uliopita, lakini pia msimu huu alikuwepo. Lakini Simbu pia ameshawahi kupata nafasi ya kushinda kwenye tuzo ya mwanamichezo bora baada ya kushinda kwenye mashindano ya madola, lakini pia ashapata nafasi akapita pia Usimpenda kwenye hizi medani. Sasa wakati ashashinda sasa Fadhili Majiha, nyinyi tutegemee sherehe ama sherehe mshafanya huo ya mkanda au kimya kimya tu kama nyimbo ya Jmo?
Sisi ujue ushindi ni sehemu yetu ya maisha. Kwa hiyo sherehe ni swala la kumshukuru Mungu, sio sherehe ila ni kumshukuru Mungu, kana kuwepo kama kafisti fulani hivi. Lakini ifahamike, unajua wengi wana tafsiri tofauti. Tafsiri ya ile tu ni kwamba sio bondia bora, mwanamichezo bora. Kwa hiyo chukua wote, unajua hata Lede Mdako yeye ndo bora. Sasa ikipita hivi bila kumshukuru Mungu na kufanya kijisherehe, yani unasema waman yakfuru, Waislamu wanasema fa inna Allaha ghaniyu lil alamina. Kwa hiyo maana yani lazima tushukuru. Yes, kwa hiyo lazima tushukuru kwa sababu hiki kilichopatikana yawezekana akakipata, kwa sababu wapo waliokuwa bora kwa upande huo. Nikiongelea kwenye upande wa ngumi, naongelea inajua always obviously anajulikana ni Majiha. Lakini unapokuja kushindanishwa na kwamba mchezaji bora wa taifa, hii ni icon brother. Unaona? Kwa hiyo umechukua wote umewaunganisha pale. Kwa hiyo tunapaswa kumshukuru Mungu kwa njia nyingine. Sherehe tunapunguza ubize, tutawalika waandishi kwa sababu nyie ndio mmesababisha Majiha naye akawa pale. Nyie ni viungo mpaka Majiha kufika pale. Yes.
Fadhili Majiha amepigana hapa katikati, lakini mimi kwangu ameacha alama ama ameniachia kovu pale PTA. Viwanja vya Sabasaba pale. Alipigana kwenye daraja la juu kama ambavyo daraja lake lilivyo, lakini alimpiga mtu ambaye alikuwa ni kansa ya taifa.
Yes.
Alishaanza kuwa kiburi.
Sana. Bongani alikaa pale. Baada ya pale Fadhili alikwenda Mbeya, Fadhili amerudi amepigana Dar es Salaam hapa kwenye knockout ya mama. Nini kinafuata kwa Fadhili Majiha kwa mwaka huu ambao tayari tunazungumza tuko mwezi wa 7?
Sisi always tunaandaa mapambano kwa sababu sisi, mfano tu ukitafuta promoter akamka usiku leo akasema kuna ngumi, Majiha hahitaji kambi leo leo, kwa sababu maisha ya Majiha ni ngumi, ni mazoezi tosha. Lakini changamoto tumekuwa tunakutana nayo ni kupata opponent, inakuwa ni shida sana. Yaani kuna kitu ambacho nishawahi kuongea na nyie kwamba watu wengi wanataka ku maintain status zao. Kwa hiyo wanajua nikikutana na mtu ambaye yuko strong, kwangu mimi itakuwa ni shida. Kwa hiyo tunapata shida ya kupambana. Na nyie hata kama kuna mtu mtamjua, mnaweza mkatuletea, lakini shida kubwa inakuja moja. Anaweza akaa pia, lakini atakachokifanya atawapa sababu ambazo automatic ni kama hataki. Unaona kabisa ubondia sana ni dola 5,000 au 10,000, atakwambia nataka dola 100,000, dola 50,000. Unaona kabisa huyu hataki. Lakini lengo lao ni nini? Get rich or die trying. Mkikubaliana, yani akipata, yani anajua chochote kitakachokuwa.
Yaani akipigwa kapata hela na akimpiga Majiha amekuwa na mkanda.
Yes. Kwa hiyo sisi kama sisi HB ambao tumejitanabaisha kwenye ulingo wa ngumi, lakini mbele yetu, uso wetu, wallpaper yetu ikiwa ni Majiha, tunapata shida sana namna ya maandalizi. Lakini sababu ya kutokuandaa sisi haikuwa hiyo sana. Sababu kubwa nadhani mimi na wewe tuliongea kwamba without Azam mimi sioni kama ninaweza nikaandaa. Ukaniuliza kwa nini wengine wanaandaa, nikamwambia tuko tofauti, tuna malengo tofauti. Mimi I mean business always, hata kama sio faida kubwa, but nisipate hasara. Azam walisababisha sisi tuwepo, lakini Azam walitupa moyo wa sisi kuwepo na mapromota wengine. That's why hata hapa ulivyoona alivyo step down, wengi hakuna walioandaa, ulikuta ni kampuni chache, moja nadhani kama sio moja mbili bila kukosea, ndio hizo. Kwa hiyo kampuni imerudi sasa, Azam imerudi ambayo ndio home of boxing. Kwa hiyo mipango ya Majiha iko pale pale, na kabla ya kupambana pale tunaweza tukana pambano hivi karibuni ambalo yawezekana lisiwe na mashabiki.
Inakuwaje HB mmeanza sasa fujo? Yaani kabisa.
Tulianzia Mbugani, unakumbuka? Kwa hiyo yawezekana kama Mbugani au kawa hapa hapa, sema haijawa confirmed. Kwa hiyo ila mipango iko hivyo. Na nikusaidie swali lingine ambalo nataka uulize.
Unajuaje?
Utauliza nani ambaye kwa nini haja defend mkanda? Tatizo ni lile lile. WBC wameweka list ya mabondia ambao wanaweza wakafight. Ayo ukiwafuata wale unakuta wengine hawako tayari, wengine wanakutajia pesa, yes, ambazo hazipo. Kwa hiyo unasubiri kama kuna mwingine ataandaa basi twende kwa ajili ya mkanda tu. Tuweze tukaenda hata kwa chini ya dola hizo. Yes, kwa sababu hakuna, yani kama hakuna mtu ambaye amejitokeza kugombea. Kwa hiyo bado mkanda upo na hauwezi ukawa vacant kwa sababu anytime hata mwingine akiandaa sisi tunaenda. Yes, kwa sababu we still there, lakini apart of that ukumbuke sisi tushauvuka ule mkanda. Tupo kwenye silver.
Kwa sababu mko kwenye silver.
Pambana kule. Kwa tatizo tunalolipata sisi tulivyoingia tulifanya vizuri. Sisi as a HB. Kwa hiyo hata katika maandalizi baada ya hapa tunajipanga sasa kuandaa kuvunja rekodi yetu. As you know, before Karagwe, after Mwanza, after PTA, Dar es Salaam. Kwa hiyo tuko hivyo, but unaweza ukatuona as HB or Venture. Yes, kwa hiyo iko hivyo.